Tutaanza kwa kutoa zawadi ya mchezaji bora wa kila mechi ambayo itakuwa ikichezwa hapa. Lakini pia tuko katika kuchagiza hiyo, tunataka tutoe hamasa pia kwa mashabiki kuja uwanjani. Kwa leo tutaanza timu yetu ya City College of Health Ilala Campus itakuwepo hapa. Jukwaa la Urusi tutakuwa tukiwalipia wachezaji no mashabiki 300. Yaani mashabiki 300 watakaokuwa wanawahi uwanja wa Amani, sisi tutawanunulia tiketi za kuangalia michezo ambayo itakuwa ikiendelea hapa Amani Stadium. Kwa hii ni kutoa na hamasa na kuambia wananchi wa Zanzibar tuje uwanjani, tuje kushangilia timu zetu, tuje kuangalia burudani ambayo inatolewa Amani. Kwa hiyo washabiki wa Urusi wa 300 ambao watakuja mapema, na nadhani tiketi hizi tutaanza kuzitoa majira ya saa 12. Tiketi hizi kwa mechi ya usiku tutaanza kuzitoa.
Na kwa mechi ya usiku lakini saa 9 kwa mechi ya jioni.
Tutakuwa tukianza leo tunaanza na mechi ya usiku ambao tutaanza kutoa tiketi hizi bure kwa washabiki wa jukwaa la Urusi. Kwa nini tumechukua jukwaa la Urusi? Jukwaa la Urusi limekuwa ndo jukwaa mama, ndo jukwaa maalum ambalo husaidia timu zinapokuwepo hapa kushinda, huchagiza. Na nyinyi ni mashahidi, mliona kazi walioifanya wakati Mlandege wakichukua kombe la Mapinduzi. Sasa tunataka hii iendelee katika ligi yetu. Hii iendelee katika ligi yetu. Kwa lile jukwaa la Urusi litakuwa chini ya City College. Tutakuwa tukitoa tiketi za washangiliaji au watazamaji 300 kila mechi ambayo itakuwa ni ya jioni, na leo hii tunaanza kutoa tiketi hizo saa 12. Kwa hiyo ni waambie tu wananchi wa Zanzibar na viunga vyake, sasa hivi ZFF inakwenda kwa kasi sana na ZFF inafanya mabadiliko makubwa. Kwa hiyo wale wote ambao ni watazamaji na mashabiki wa mpira, nafasi ndio hiyo. Tutatoa tiketi 300 kutoka City College of Health Ilala Campus. Hii ni kwa mpango wa muda mfupi. Tutakwenda kwa mpango wa muda mrefu, tutakwenda hata kwenye ZFA. Tutakwenda kwenye ZFA kuangalia jinsi gani tunaongeza thamani, lakini pia tutaangalia mpira kwa ujumla wa Zanzibar, hususan Pemba. Tutakwenda Pemba kuangalia jinsi gani ya kutoa hamasa kwa timu za Pemba. Kule tutachukua timu kabisa, timu za Pemba tutazinyanyua. Tupo tunaendelea na mazungumzo na ZFF ili wao watuelekeze na watuonyeshe taratibu ambazo zinatakiwa zifanyike ili kuweza kusapoti timu mbalimbali. Tunataka Zanzibar kiwe kisiwa sio cha karafuu tu, lakini kisiwa cha kuwakuza vijana. Na tumeona timu nyingi za nje zinakuja kuwachukua wachezaji kutoka hapa Zanzibar. Sasa sisi tunawekeza ili kuipa thamani na kuwapa thamani wachezaji wa Zanzibar. Lakini season inayoanza tutaingia makubaliano na top 4, zile top 4, zile timu ambazo zitashiriki ligi kuu, tutakuwa na makubaliano nao, tutawasaidia kwenda kufanya pre-season nje ya Zanzibar. Kwa hiyo hii ni kuwajengea hamasa wachezaji, lakini kuwajengea hamasa timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya Zanzibar. Tunaweza kuchukua pre-season tunapeleka Dar es Salaam kwenda kucheza na timu za bara, lakini hata nje ya nchi pale itakapokuwa inakubalika. Kwa hiyo tutaingia makubaliano na timu ambazo zitaingia top 4 na hizi tutazipeleka pre-season kwa maana ya season inayoanza. Kwa hiyo sisi bado tuko na ZFF ili watuelekeze tufanye nini na tufanye kipi kwa ajili ya kuboresha ligi yetu ya Zanzibar.